Leo ndo Harmonize ameenda kucomment kwa Rayvanny pale. Mambo ni mazito hayo bwana Mr. Pimbi.
Kinachoendelea ni kwamba Harmonize na Rayvanny hakuna shida. Kwa jambo linalokuja baina ya Rayvanny na Harmonize, nchi inaenda kutikisika. Mzee wa chui na yoyo. Nakwambia wewe na wenzio, pelekeni salamu kwa Sheikh Mansuri. Pelekeni salamu kwa Sheikh Mansuri. Sasa amesema baada ya Idi na Ramadhani ana jambo lake. Hilo jambo hatulitoa. Hilo jambo baada ya Idi na Ramadhani kuisha ambalo amesema yeye analo Sheikh Mansuri hatolitoa.
Alisema ataanzia pale alipoishia.
Na kwambia ataishia alipoishia, sio ataanzia alipoishia. Ataishia alipoishia. Namwambia samahani ndugu yangu mzee wa tumbaku, naomba unisamehe. Sasa hivi mimi na wewe ni pete na kidole. Yaani mambo ni bulbul. Yaani Mr. Pimbi na Harmonize mambo ni bulbul.
Okay.
Yameisha.
Yameisha.
Sasa anaelewana na bosi wangu mimi niendelee bifu na yeye natafuta nini? Sasa anaelewana na bosi wangu mimi niendelee bifu na yeye natafuta nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania nimeona leo nimtafute Mr. Pimbi tupige story kidogo, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy kutoka Mbeya, kijana huyu ambaye anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Leo bwana Rayvanny ameposti ngoma mbalimbali, lakini pia ngoma hizo zina majina ya wanamuziki ama wasanii ambao wameimba hizo ngoma ama nyimbo, au sio? Sasa bwana, lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa Rayvanny lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Harmonize ameenda kucomment bwana kwenye posti ya Rayvanny. Nikaona hii bwana, jambo hili linamfaa Mr. Pimbi, nikaona nikutafute tupige story kidogo. Bwana, ni aje Mr. Pimbi kwanza?
Gudi gudi mzee baba, kitambo sana.
Kitambo sana tuonani.
Kitambo sana.
Madini.
Madini, unyama.
Yaani unyama siku hizi umekuwa adimu sana mpaka mashabiki wanakumisi Mr. Pimbi.
Nakwambia sasa tumerudi na tumerudi kwa kasi kubwa sana, na mimi niwaambie tu mashabiki wa PTV Tanzania, wale ambao hawaja subscribe, hakikisheni mmesubscribe. Tumerudi na madini mapya.
Nondo mpya.
Nondo mpya. Alafu fakti na busara sasa hivi tumejazia nyama.
Sawa sawa. Mambo hayo Rayvanny bwana na Harmonize leo wamekomentiana bwana kwenye Instagram. Yaani Harmonize amefunga safari moja kwa moja, ameluka posti zote za watu wa Instagram. Harmonize akaenda kucomment bwana kwa Rayvanny. Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu Harmonize aondoke Wasafi, lakini pia tangu Harmonize apunguze ukaribu na Rayvanny. Leo ndo Harmonize ameenda kucomment kwa Rayvanny pale. Mambo ni mazito hayo bwana Mr. Pimbi. Umeonaje wewe kama mtu wa karibu ama msemaji wa Rayvanny? Karibu.
Mimi niwaambie tu kitu watu wasichokijua, na nimwambie Rayvanny pamoja na Harmonize. Rayvanny bosi wangu, acheni kuwaficha umma, acheni kuwaficha Watanzania, mashabiki wa mziki. Rayvanny na Harmonize acheni kuwaficha. Kinachoendelea ni kwamba Harmonize na Rayvanny hakuna shida.
Ati?
Hakuna shida, mambo ni shwari.
Mambo shwari.
Nachukua hii nakwambia. Tayari wameshafanya ngoma ya pamoja.
Hey, ngoma mpya?
Ngoma ya pamoja, wanasubiria muda tu kuiachia. Sasa niwaambie Watanzania na nimwambie Harmonize pamoja na Rayvanny, acheni kuwaficha Watanzania.
Waseme ukweli.
Wawekeni wazi kwamba sasa hivi mambo ni bulbul.
Okay.
Yani Rayvanny na Harmonize sasa hivi mambo shwari.
Wanakomentiana.
Hakuna utata, mimi nakwambia tangu kipindi kile wanaanza kurushana madongo, sijui nyimbo za pombe, sijui na nini. Kuanzia pale mambo yalikuwa yako shwari.
Mambo yalikuwa good kabisa.
Good kabisa. Tegemeeni kolabo ya Harmonize featuring Rayvanny, Rayvanny featuring Harmonize inakuja.
Mambo.
Yaani mambo ni swadakta wenyewe wanakuambia.
Na comment ambayo Harmonize amecomment pale kwenye posti ya Rayvanny, Harmonize anasema kwamba Rayvanny ndiye msanii wake pendwa, yani mwimbaji wake pendwa ni Rayvanny. Mambo hayo.
Nadhani mmeanza kuamini.
Yani Harmonize anasema kwamba mwimbaji wake pendwa ni Rayvanny.
Na mimi nawaambieni hivi, Mr. Pimbi ndio mtu ambaye anaongeaga ukweli siku zote
Bila kupepesa macho hiyo.
bila kupepesa macho. Hakuna anayejua kwamba baina ya Harmonize na Rayvanny kwamba sasa hivi ni watu ambao wanazungumza, wanachati, wanapigiana simu. Na mimi Rayvanny niliwahi kumwambia, tunaongea, tunapiga story, wewe ni bosi wangu, lakini mimi sitaacha kuambia ukweli wa Tanzania. Na ndio maana nimelipua bomu. Na Harmonize anamkubali sana Rayvanny sana.
Harmonize.
Anamkubali sana Rayvanny. Na mimi nataka nikwambie Rayvanny anamkubali sana Harmonize.
Na unaona hapa nani hapa?
Ila katikati kulikuwa kuna mdudu. Kulikuwa kuna shetani anapandikiza sumu.
Kirusi hicho.
Kulikuwa kuna kirusi baina ya Harmonize na Rayvanny. Hapa katikati kulikuwa kuna kirusi. Sasa kile kirusi kimeondoka. Sasa hivi mambo shwari.
Kirusi kimesepa.
Kirusi kimesepa. Kwa hiyo hakuna fitina, hakuna ubaya tena baina ya Harmonize na Rayvanny. Na mimi nataka nikwambie, nakwambia hii na wewe mdau, chukueni hii. Nchi inaenda kutikisika
Tikisiko.
kwa jambo linalokuja baina ya Rayvanny na Harmonize. Nchi inaenda kutikisika. Kuna mwanamuziki anaenda kutafuta pa kujificha. Na yani mimi nakwambia chukua hii combination ya Rayvanny na Harmonize inayokuja, huu muunganiko unaokuja, kuna nchi inatikisika.
Mwanamuziki. Kuna jamaa atatafuta maficho.
Kuna jamaa nakwambia, ndugu yenu Mansuri, Sheikh Mansuri,
Ah, shehe kule ng'ambo.
Sheikh Mansuri, tafuta pa kujificha. Hii combination na hizi collab zinazokuja ya Rayvanny na Harmonize, Harmonize Rayvanny, Sheikh Mansuri tafuta pa kujificha mapema, nakwambia.
Na jina lake.
Atafute pa kujificha Sheikh Mansuri, tafuta pa kujificha mapema Sheikh Mansuri. Ni nakwambia baba, huu muunganiko unaokuja ni tikisiko kubwa. Ni mvua ile ya El Nino inakwenda kutikisa kweli kweli. Baba, mimi nimepata fursa ya kuibaiba nikasikia ile kolabo tu. Ziko nyimbo hizi. Moja Rayvanny kamshirikisha Harmonize na nyingine Harmonize amemshirikisha Rayvanny. Baba, nakwambia hizi nyimbo ni mtikisiko mkubwa. Wewe fikiria combination kolabo ya Harmonize na Rayvanny, Rayvanny na Harmonize. Watu wamemiss kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Sheikh Mansuri atafute pa kujificha.
Nakumbuka miaka kadhaa kuna ngoma moja ambayo Harmonize na Rayvanny walikaa mle ndani pamoja. Unakumbuka si ngoma inaitwaje ile?
Ile bwana ilikuwa ni ngoma gani? I'm not remember.
Au Paranawe nini?
Yeah, kitu kama Paranawe, something like that.
Yeah.
Kuna ngoma walikaa pamoja na walifanya vizuri kama Paranawe hivi.
Walikaa pamoja. Sawa. Lakini pia nimeona pale mwanamuziki Rayvanny ameamua kureply comment ya Harmonize. Anasema kwamba bless up Konde Boy.
Umeona? Umeamini nilichokisema? Watu wamesema bless up Konde Boy. Wale watu ni watu ambao wanakubaliana, wana match pamoja. Ni watu ambao sasa hivi wameamua kuondoa tofauti zao na kuamua kuunganisha nguvu pamoja kuisukuma Bongo Flava. Nakwambia wewe na wenzio, pelekeni salamu kwa Sheikh Mansuri.
Sheikh Mansuri apokee salamu.
Pelekeni salamu kwa Sheikh Mansuri. Sasa amesema baada ya Eid na Ramadhani ana jambo lake. Hilo jambo hatulitoa. Hilo jambo baada ya Eid na Ramadhani kuisha ambalo amesema yeye analo Sheikh Mansuri, hatulitoa.
Alisema taanzia pale alipoishia.
Na kwambia ataishia alipoishia, sio ataanzia alipoishia. Ataishia alipoishia.
Nasubiri mwezi uishe.
Mwezi umeisha na ataishia alipoishia, sio alipoanzia.
Sababu vijana wamekutana.
Baba, nakwambia hii combination inayokuja ni babu kubwa.
Majembe mawili hayo, Mbeya Chitoholi.
Ogopa. Ogopa baba. Ogopa Mbeya na Chitoholi, Mtwara na Mbeya zimeungana. Mzee wa chui na yoyo.
Na nimeona Harmonize baada ya kucomment pale akamalizia mwishoni maua, lakini pia akaweka pale vi-emoji vya chui.
Kolabo inakuja baba.
Rayvanny amereply kwa tabasamu akaweka ile emoji ya kucheka.
Nakwambia kolabo inakuja kwa nguvu na ni kolabo kubwa
Watakuwa huko inbox wana chat sana hawa jamaa.
sana. Na mimi nimwambie tu Harmonize, samahani. Mr. Pimbi nanyosha mikono, samahani kwa mahala ama sehemu yoyote ambayo nilikuwa nakukwaza.
Ulikuwa unamkwaza Harmonize.
Samahani. Sasa hivi Kwishne. Namuomba samahani Harmonize. Namwambia samahani ndugu yangu mzee wa tumbaku, naomba unisamehe. Sasa hivi mimi na wewe ni pete na kidole. Yaani mambo ni bulbul. Yaani Mr. Pimbi na Harmonize mambo ni bulbul.
Okay.
Yameisha.
Yameisha.
Sasa anaelewana na bosi wangu, mimi niendelee bifu na yeye natafuta nini?
Unatafuta nini sasa?
Yaani Harmonize na Rayvanny mambo ni bulbul. Mimi niendeleze bifu natafuta nini?
Au sio?
Kibarua kiote nyasi. Nani anataka kibarua kiote nyasi?
Hautaki.
Sasa hivi mambo ni bulbul. Nisamee mzee wa tumbaku, nisamee baba, haikuwa ni mimi, nisamee. Haikuwa ni mimi.
Sawa sawa. Bwana, jambo kubwa ni Harmonize pamoja na Rayvanny kukomentiana. Bila shaka mashabiki na wadau mbalimbali mmeona kwenye Instagram ya Rayvanny, Harmonize ameenda kudondosha comment pale, lakini pia Rayvanny akaenda kureply kwenye comment ya Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize na Rayvanny mambo ni shwari. Harmonize na Rayvanny huenda kuna jambo zito ambalo linakuja. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa yale madini ama busara kutoka kwa Mr. Pimbi mzee wa Fact amezungumza kupitia PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa. Zipo channel nyingi sana ambazo zinafanya entertainment na mambo kama haya kina Mr. Pimbi, lakini PTV Tanzania ndio sehemu ambayo unaweza kuweka bando lako na ukaenjoy kabisa mambo ambayo unayapata ama unayacheki kupitia PTV Tanzania. Comment chochote kwa Mr. Pimbi ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.